Maagano yanaitwa, ndio haya makubaliano.
Hivi kuna uwezekano ya kwamba viongozi wa dini sio Ukristo wala sio Uislamu, wanaweza wakawa ni viongozi wakubwa, ni mashehe wakubwa ama mapadri wakubwa, lakini wanatumika, wanakuambia kwamba wanatumia kivuli cha ukubwa wao kwenye imani kufanya mambo ambayo yako nje ya imani,
Ndio kweli saizi.
kama hii ambayo umeiona
Yaani sasa hivi ndio dunia ilipofika, ndio imefikia huko sasa hivi.
kwamba mtu anajitangaza ni shehe au padri mchungaji,
Yaani mtu anaweza kujitangaza yeye shehe mkubwa hivi ana cheo, lakini kumbe nyuma ya pazia amefanya kivuli cha dini yake kutumia katika mambo mengine ili yaende. Sijui umenielewa? Ipo sana hiyo. Ndio maana hata kuna watu leo wanaswali lakini kumbe anajificha kitu fulani. Ndio maana katika Qur'an Mungu anasema fawailul lilmusallin, adhabu kali itakayopata wanaoswali, alladhina hum an salatihim saun, ambao swala zao wanazisahau, alladhina hum yuraun, wanaswali kwa ajili ya kuonyesha watu kwamba mimi ninaswali, lakini nyuma na jipi ambalo kalifunika. Kwa hiyo kila mtu ana idea yake ya kufanya ili afanikiwe anachokitaka. Na kwa sababu dunia imeingia na katika ujinga, dunia imeacha dini, sasa kumtegemea Mungu inahitaji ushirikina ili upate pesa. Watu wanalazimika nao kuenda katika njia zile zile ambazo hawa watu wanazitaka ili na mimi nipate nini, lakini anasahau kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna mambo bado yanafanyika si Uislamu, bali wanafanya wanaoitwa Waislamu, wala yasinasibishwe na dini ya Uislamu. Uislamu umekamilika, umekuwekea fata, acha. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa Muislamu akaamua kuacha kufata njia sahihi, akafata njia yake anayoitaka kwa maslahi yake.
Na lolote labda la kumkumbusha kaka yako.
Mimi nimwambie dokta kwamba muogope, arudi nyuma, asifikie huko, arudi nyuma. Anapoenda huko ni hatari sana, ni hatari sana. Dunia tunapita hii, turidhike kwa kile ambacho tulichokuwa nacho. Shida yetu tunataka maisha ya juu sana, hatutaki kushuka chini kwamba ndio kwenye maisha yetu yalivyo. Mungu kila mtu kamkadiria riziki yake. Bado unaweza ukatafuta riziki ukatafuta ukajikuta huko pale pale, rizika, utakuwa tajiri. Na hiyo ndio riziki ambayo Mungu kakupa, sio yeye tu, yeyote anayefanya hayo mambo ya staili kama hiyo ya ushirikina, sisi tunayo haki ya kumuhusia na kumpa nasaha arudi katika mstari wa dini ya Mwenyezi Mungu namna vile ambavyo unavyotaka, si kwenda kutoa kafara kwa mizimu, si kwenda kutoa kafara kwa majini, si kwenda kutoa kafara kwa mashetani. Kafara ni badala ya, manake wewe unakwenda kufanya kazi ya kuwaomba kama kuwaabudia na kusujudia ili wakupe kitu fulani. Hiyo sio kweli katika Uislamu.